Akizungumza na watalii hao waliowasili kwa ndege ya shirika la ndege la Tanzania Air Tanzania kupitia uwanja wa ndege wa Arusha, Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa anaelezea kile ambacho watakifanya wakiwa hapa nchini.
Tumewapokea wageni wetu, lakini pia tutakuwa na vikao nao mbalimbali kuanzia siku ya kesho. Watatembelea maeneo mbalimbali katika vivutio vyetu mbalimbali, lakini tutajadili mambo mbalimbali ya uwekezaji. Hapa tunapozungumza idadi ya watalii imeongezeka na hivi karibuni tutatoa takwimu, lakini tunaamini mpaka sasa tumeshakwisha fika idadi ya watalii zaidi ya 1,700,000, tunaelekea 1,800,000.
Mapokezi ya wageni hao pia yameshirikisha wadau mbalimbali wakiwemo watendaji wa benki ya NMB ambao nao wanazungumzia mchango wao katika sekta ya utalii.
NMB imeandaa mifumo ambayo ni mizuri sana ya kuweza kuwafanya watalii wetu wawe na uwezo wa kulipa malipo wakiwa ndani ya nchi, lakini pia wakiwa nje ya nchi. Kwa hiyo tumewarahisishia mifumo ya malipo, lakini pia hata wale wadau ambao wanashiriki katika kuhakikisha tunapeleka mbele utalii, basi NMB inawasapoti katika ujenzi wa camp site mbalimbali na mahoteli kuhakikisha kwamba ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inafikiwa.
China ni miongoni mwa masoko mapya ya kimkakati ya utalii yanayoanza kushika kasi, haswa baada ya ndege za Tanzania kuanza kwenda moja kwa moja katika nchi hiyo.
Tuna punguzo kwa ajili yao la asilimia 20 kwa ndege zinazotoka China. Kwa wiki tuna miruko mitatu kwenda China. Haitukuwahi kuwa kufanya hivyo kabla. Kwa hivyo tumejipanga kama Air Tanzania kwa ajili ya usafiri wa anga.
Wakiwa nchini, wageni hao pamoja na kutembelea vivutio katika hifadhi mbalimbali za taifa, watakutana na makundi mbalimbali ya wadau wa utalii na pia kujadili fursa za uwekezaji.